Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea katika show ya Diamond kule Mbeya, tunaona alizomewa sana na mashabiki kwamba hakutokea na baadhi ya wasanii pia hakutokea. Sasa mashabiki wa Harmonize kwa namna moja ama nyingine wamefurahia kitendo hicho cha Diamond kupatwa na aibu kubwa sana, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameingia cha kike. Sasa baada ya kuingia cha kike inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameyatimba. Sasa baada ya kuyatimba hivyo ni kwamba mashabiki wameonekana kufurahishwa sana na kitendo hicho. Sasa mmoja akasema Wanyakyusa sio watu wazuri. Akisema Wanyakyusa bwana sio watu wazuri kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond alimeingia sema mambo sio ameleta utani, watu wameweza kukasirika. Mwingine akacheka na kusema Wasafi ni wezi. Hawa ni mashabiki wa Harmonize na inaonyesha kabisa kwamba wamefurahia. Kiingilio 5,000 wanataka show mpaka majogoo. Mmerogwa nyie. Mwingine wanembe Wasafi hamuiwezi. Na ninachopenda kuwa unajua kuchagua pisi nzuri. Haya, mwingine wanasema Wasafi hamuiwezi, acha kupotosha. Mwingine sema kwamba mbona sio Mbeya hata jukwaa sio magari mazuri. Mwingine sema kwamba wazi mnapeleleza sio poa, Wasafi ni wezi. Yani kwamba ni kweli watu wanapeleleza kwamba Wasafi ni wezi. Ni kwamba watu wamelalamika na tunaona useme wa Kiswahili unasema kwamba adui yako muombee njaa. Sasa ndio kilichotokea kwenye show ya Diamond. Maana yake ni kwamba kwa mashabiki wa Harmonize kwa namna moja ama nyingine wamefurahia kitendo hicho, na tunaona kwenye mitandao ya kijamii wameamua kufurahia kwa sababu tunaona hata Mr. Pimbi ambaye pia anaongoza mashabiki wa Harmonize anasema kwamba taratibu mtaanza kuelewa. Hao ni mashabiki na wala sio mimi. Maana yake ni kwamba walikuwa wanamuita Diamond ni mwizi, wala sio yeye bali ni mashabiki. Sasa kwa namna moja ama nyingine mwenye kwamba jitu ilikuwa jana kwenye show ndo tunaamka, afu mbona hatupajui au sio show ya Mbeya. Mwingine sema Mongo hivi bila kuwazungumzia Wasafi huwezi. Haya, mwingine sema kwamba kama hawatomuomba Konde msamaha watasafa sana. Maana yake ni kwamba wasipomuomba Konde msamaha watapata tabu sana. Yaani wanabidi wamuombe Harmonize msamaha kwa sababu wa kitendo alichomfanyia kumlipisha milioni 600, afu mwisho wa siku kijana wa watu wanapambana, inakuwa ni changamoto. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kumcheka Diamond kwa show yake kubuma kule Mbeya? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.